Mtazamaji wa S500 TV, tupo hapa msibani na tayari tushampumzisha ndugu yetu, dada yetu, mama yetu katika makazi yake ya milele, ndugu yetu Dida Shaibu, na tupo na wanafamilia ambaye tupo naye hapa kuzungumza naye mawili matatu baada ya kile ambacho kimetokea hapo jana.
Tamthilia sielewi, au nyewe mnaelewa? Mimi sielewi. Tulitaka kwanza, sio kisheria, unaelewa? Yule ni Muislamu, itakiwa aje arudishwe nyumbani, kwa sababu hata mama yake wakati anakufa, hata kama mimi nilikuwa mdogo kipindi hicho sina fahamu, lakini tulimuona mama yake kaletwa nyumbani akaagwa, watu jeneza lake wakashuhudia kwamba mama yake kafa. Sijui mnaelewa? Tumeumia sisi kama sisi mashabiki, sisi majirani tumeumia.
Umeumia na nini?
Tumeumia kwa nini Dida hatujamuona? Na tumesikia kafa, au hamtaki tuamini kama Dida kafa?
Unataka mwili uje nyumbani?
Tulitaka mwili uje nyumbani, ndio. Uje nyumbani watu tuhakikishe. Kwa nini watu mmetutoa nyumbani? Tumekuja msibani na tumeambiwa msiba upo hapa, tumekuja huo msiba hatujauona. Kwa nini? Tumeumia, hapa ni kwao. Hata wewe marehemu mwenyewe kwa alipolala sidhani kama amependa. Hajapenda kabisa. Msiba ilibidi urudi nyumbani. Sisi kama wananchi, sisi kama majirani, sisi kama na kila kitu, sisi kama mashabiki hatujapenda. Mtu amekuwa kama mgeni. Shuka kwanza. Mtu amekuwa kama mgeni. Katoka huko South, sijui watu hajulikani, kakulia huko kaja hapa kwa ajili ya kuzikwa. Mtu kama ana mji, mtu mji anao. Kwa nini? Kwa nini jamani hatujapenda, hatujapenda. Familia ujumbe wafikie, hatujapenda. Tunataka tumuone Dida. Mimi mpaka sasa hivi narudi nyumbani siamini kama Dida amekufa. Najua Dida yupo. Habari ndio hiyo. Kwa sababu gani sijaona jeneza lake?
Wametangaza kwamba amefariki.
Wametangaza, mbona hatujaona? Mbona hatujaona? Tungeona hata jeneza tungeamini kama mtu kafa.
Mazishi yanafanyika muda mchache hivi sasa kutoka Kisutu.
Kisutu sasa si wanawake haturuhusiwi kwenda. Tungekuwa tunaruhusiwa tungeenda, tungesema tukahakikishe mtu kafa. Haya wanawake haturuhusiwi, inakuwaje?
Unataka mwili uje hapa nyumbani?
Uje hapa nyumbani wamtendee haki, afu ni pia ni sheria. Kwa nini mwili uishie uko juu juu? Kwa nini mwili uishie juu juu kwa kunguru kwa angani angani? Kwani yeye kwa kunguru? Yeye si binadamu na ana mji wake, ana nyumbani kwake. Mbona nyumbani nani mama yake alivyofariki msiba alileta nyumbani? Kwa nini yeye usimlete nyumbani? Hatujapenda. Hatujapenda.
Hujalizishwa.
Sijalizishwa. Yaani familia, ambia familia ya Dida hatujapenda, hatujapenda. Na isijirudie tena kwa mtu mwingine yoyote hata kama itatokea amefariki.
Wewe kama shoga yake.
Mimi shoga yake, mimi ni kama mamangu mdogo, sijui mkubwa, sielewi, nishavurugwa.
Utamkumbuka na nini sasa? Utamkumbuka kama nini?
Nitamkumbuka kwa vitu vingi sana. Vitu vingi, tasnia, habari, sijui unaelewa, alikuwa na vibe, sijui unaelewa. Nyie Dida alikuwa na vibe. Uwezo ukasikiliza redio nyingine. Mimi ikifika kipindi chake tu nawasha redio. Hata kama niko kazini, namwambia bosi tulia kwanza pembeni, namsikiliza Dida.
Kupumzisha ndugu yetu. Kwanza pole sana mama.
Nashukuru sana baba.
Unaweza kujitambulisha ni nani kwa marehemu and then tuendelee.
Kwa majina mimi naitwa Hajat Fatma Mwakitosi, ni mama mkubwa wa Dida. Baada ya kuzaliwa mimi, kazaliwa mama yake Dida. Baba mmoja, mama mmoja.
Labda shughuli nzima ilienda vipi?
Kwa kweli shughuli tunashukuru Mwenyezi Mungu, watu wamejitokeza kwa wingi. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli mtoto amezikwa.
Mtoto amezikwa.
Kwa kweli umati ule ulikuwa msikitini kule Upanga mpaka hapa nyumbani. Tunashukuru sana sana, wananchi wamejitokeza kwa wingi, ndugu na jamaa na marafiki, wafanyakazi wa vyombo mbalimbali wamejitokeza kwa kweli, tunashukuru sana. Tunashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Vipi ushirikiano kwa pande zote ulipatikana?
Kwa kweli kila upande tumeshirikiana vizuri sana, na hasa hasa wafanyakazi wenzake kutoka Wasafi, kwa kweli walishikilia hii shughuli kama mtu wao wa karibu sana sana. Kuanzia hospitali tulikuwa nao mpaka mauti unamkuta marehemu, tulikuwa nao bega kwa bega. Mara mwisho ile siku anafariki jioni, Mama Dangote na Lokole walikuja, tukawa nao pamoja. Kwa kweli tunatoa shukurani kubwa sana Wasafi Media na familia yao na familia zote, kwa kweli tunashukuru sana.
Sawa. Labda tueleze vipi salamu za Mheshimiwa Rais mlizipokea?
Tumezipokea kwa mikono miwili. Mimi nimeona kwenye media, kwenye matangazo. Kwa kweli nashukuru Mheshimiwa Samia, Mungu ambariki sana. Ameguswa sana na ile tukio.
Sababu mtoto wetu naye alikuwa mtu wa watu. Dida alikuwa kwa kweli, si kutokana na kile kipindi chake, naye mwenyewe tu alikuwa mcheshi kwa kweli. Kwa hiyo mama, tunamshukuru sana Mama Samia kwa kweli. Tumezipokea kwa mikono miwili. Alhamdulillah rabbil alamin.
Sasa labda kwenye swala la mazishi mambo mengi yametokea. Kuna swala ambalo linazungumzwa la majirani ambao walijitokeza, sijui kama ni majirani kweli ama ni watu ambao waliibua kwenye shughuli na kusema kwamba hawajapendezwa mwili kutofikishwa nyumbani, kupelekwa kutoka hospitali kwenda msikiti wa Maamur kwenda Kisutu. Hizi taarifa mlizipata?
Tumezisikia, lakini unajua panapotokea jambo la kifo, maamuzi yanakuwa ya familia. Kiukweli familia ndio inaamua huu msiba tuupange vipi. Sisi kwanza ule binti ni mtu wa watu. Kwanza tuka plan tukasema kupeleka nyumbani and then twende Kisutu and then nani Masjid Maamuru tena Kisutu. Hapana, turahisishe. Peleke kutoka tutoe mwili Muhimbili, tupeleke Maamuru kwenye ibada zote, alafu pale inakuwa jirani na makaburini, inakuwa rahisi kidogo kuzika. Kwa hiyo maamuzi tulitoa sisi kama familia. Sasa sisi marafiki au jirani hawezi kuwapangia familia. Sisi ndo tuliamua hivyo familia tufanye hivyo tulivyofanya.
Sasa watu wengi wanasema hawajapendezwa na mwili kutofikishwa nyumbani.
Sasa sio lazima. Sasa ulazima huu unatoka wapi? Kwa mfano, yani tusikilize wananchi. Sisi ndo tunapanga mambo yetu kama familia.
Kama mfuamua hivyo, labda kwa ambao walijisikia vibaya unaweza kuwaambia nini?
Yani watusamee bure tu. Na sisi tuliona ule msongamano pia, kuepusha msongamano, bora turahisishe vile twenda then turudi. Maana tumekwenda tumezika, tumerudi na usafiri Wasafi walileta basi 5 hapa, kila mtu aende akahudhurie ibada kule and then azike and then turudi hapa. Sioni kama kuna shida yote, watusamee bure tu. Tunaomba msamaha kwa hilo kama tumewakwaza. Watusamee.
Sasa labda vipi kuhusu swala la siku ya dua?
Tumepanga kufanya dua leo kuanzia baada ya salati magharibi jioni saa 12 hivi tukitoka swala ya magharibi, dua inaendelea hapa ya kumwombea marehemu.
Kwa kuanzia saa 12 jioni.
Tunawakaribisha 12 jioni tutakuwa hapa nyumbani kuendelea na ibada.
Vipi? Ni dua ambayo ni ya nyumbani pia Wasafi Media watakuwepo ama kwa maana
Watakuwepo.
Diamond Platnumz watakuwepo?
Sasa sijajua.
Ratiba zao.
Hata kama hayupo yeye, lakini wafanyakazi wenzio wapo, ndio Diamond mwenyewe. Kwa sababu ni kampuni moja. Kwa hiyo nani Idrisa wapo, kwa hiyo Mama Dangote nani wote, kwa hiyo ndio nani yenyewe.
Sultani Juma. Sawa. Nipokee taarifa za Diamond kutoa salamu kusema kwamba atamsomesha mtoto mpaka atakapofikia kwenye elimu yake.
Tumelipokea kwa mikono miwili kwa kweli. Tumelipokea kwa mikono miwili na Mwenyezi Mungu ambariki sana. Unajua ni wachache sana baba kufanya kitu kama hicho. Lakini naona limemgusa, alafu inawezekana alikaa vizuri na mama yake katika nini mfanyakazi wake yani marehemu. Kwa hiyo limemgusa akaona labda muendelezo wa mtoto. Kwa hiyo limekaa vizuri kwa sisi, tunamuombea tu kwa Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Alichokiahidi akitekeleze. Mungu ambariki tu Diamond.
Katika ibada ilitoka pale kauli kwamba kama kuna mtu ambaye anamdai marehemu labda vipi, kuna mtu amejitokeza labda kuna chake ambacho anadai au anadai au marehemu anadai.
Hapana. Hakuna aliyojitokeza. Na wala ambaye anadai marehemu wala anayemdai. Hakuna ambaye mpaka sasa. Sasa kwa sababu bado tupo, labda watu wanasubiri siku mbili and then waje. Wakija sisi tutawapokea, na kama deni lipo tutalipa, kwa sababu si Waislamu tunaamini mtu akizikwa akaacha deni linamsumbua huko aliko. Kwa hiyo lazima tu clear, lazima tupambane kwa hali na mali, tumlipie and then maisha yaendelee huko aliko.
Lazima mpambane. Sawa mama, basi mimi shukrani sana. Nafikiri mimi kwa mimi binafsi nimemaliza. Labda kuna kitu cha kuzungumza ambacho sijakuuliza, ungependa kuzungumza?
Hapana, nashukuru sana babangu, nashukuru. Na wewe pia Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Shukrani.